Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu ni Anko G, na katika siku ya leo nimepata nafasi ya kufika katika wilaya ya Biharamulo, na lengo la kufika hapa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinafanya mkutano wa hadhara ama mikutano ya hadhara katika maeneo tofauti tofauti, na nakuletea picha ambayo imetolewa na John Heche katika mkutano huu wa hadhara. Hebu tazama.
Watu wa Kabindi hamjambo? Peoples! Mheshimiwa, kuna nyomi hapa ya adabu kabisa, si ndio? Leo CCM wanafanya mkutano Mwanza, wamesomba watu mpaka hapa kwenu Biharamulo. Sijui kama wamechukua wengine hapa Kabindi. Wanachukua watu kwenda kwenye mkutano wa kusherekea nchi yetu kuuzwa kwa Waarabu. Mheshimiwa Tundu Lissu atayazungumzia. Mimi niseme mambo mawili. Ukubwa wa mkoa wa Kagera ni sawasawa na nchi ya Uholanzi. Nchi ya Uholanzi ina kilomita za mraba 41,000 na mamia. Mkoa wa Kagera una kilomita za mraba 35,000 na mamia. Leo tunajitathmini miaka 51, miaka 61 baada ya uhuru wa nchi yetu, tunajiona bado ni watumwa kwenye nchi yetu. Watu wetu hata kura ni matatizo. Uongo kweli? Tukisema hapa leo tunakwenda mbinguni na gharama ya kwenda mbinguni ni shilingi 200,000, tukaweka hapa tepu, wengi mtaenda motoni, mnajiangalia kwa sababu hakuna 200,000. Uongo kweli? Vijana wetu hawana matumaini. Serikali imekuwa kila mwaka inakuja na ahadi baada ya ahadi. Miaka 60 inatuambia italeta maji, maji yamekuwa kesi, barabara ni kesi, kila kitu. Watu wanalima kahawa. Tumetoka kufanya mkutano asubuhi Muleba, watu wanalima kahawa. Kahawa ni zao ambalo wazungu wanasema ni the most traded item kwenye soko la dunia baada ya mafuta. Bidhaa ambayo inanunuliwa zaidi kwenye soko la dunia ni kahawa. Unaenda Rwanda hapa jirani, ambao ni sawa na mkoa huu kwa ukubwa. Rwanda kahawa yao inauzwa shilingi 7,000, kahawa inayotoka Tanzania inauzwa shilingi 2,000. Tuna viongozi ambao hawajali maisha yenu, viongozi ambao leo wamefikia sehemu wanauza utajiri ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, wanauza bandari zetu, wameuza ardhi, wamewapatia Waarabu mbuga za wanyama za nchi yetu, wanafikia sehemu wanauza bandari. Ndugu zangu, bandari ni lango la fedha. Mwenyezi Mungu kwa kutupenda alitupa bandari nyingi, bandari ya Mtwara, bandari ya Lindi, bandari ya Tanga, bandari ya Bagamoyo. Achana na bandari zingine zilizopo kwenye maziwa. Ukienda nchi ya Uganda haipakani na bahari, wanaita kwa kizungu ni landlocked. Ukienda Rwanda haipakani na bahari, ni landlocked. Ukienda Uganda, ukienda Burundi, ukienda Rwanda, ukienda Malawi, ukienda Zambia, ukienda Congo, hizo ni nchi zote ambazo ni landlocked, hazina mlango wa bahari. Ili mtu atumie gari Rwanda, mnaziona zinapita hapa, uongo kweli? Zimeandikwa IT, si ndio? Zinaenda wapi? Rwanda. Mtu analima kule Rwanda, akipata fedha zake kwa shida, hata kama ameiba, akinunua gari Japani ili aende kuendesha, inapita kwenye maji yetu. Anasimama mkurugenzi wa bandari anasema tumeshindwa kuendesha bandari. Kama umeshindwa kuendesha bandari, kwa nini uko serikalini? Kwa nini uko kwenye ofisi ya umma? Anasimama kiongozi wa serikali anasema bandarini kuna wizi. Tuna polisi hawa hapa, tuna usalama wa taifa, tuna jeshi. Serikali na vyombo vyote inashindwa eti kulinda wizi bandarini.
Hao watu wanaweza kuendesha nchi kweli? Kama hawawezi kuzuia wizi bandarini, wanawezaje kusimamia nchi kubwa hii? Polisi wetu maisha ni magumu. Leo hao ukiangalia mshahara wake huyu hapa ni matatizo matupu. Mimi nilikuwa bungeni, nimefanya kazi miaka 5 peke yake. Mshahara wa mbunge nimeuacha milioni 12 kwa mwezi. Tulikuwa tukikaa kile kikao kinaitwa sitting allowance, tukikaa kikao kwa siku kuna kitu kinaitwa sitting allowance, fedha ya kukaa 220,000 kwa siku. Per diem 120,000 kwa siku, ulikuwa tunapokea 360,000 kwa siku moja. Uongee usiongee, 360,000 inaingia kwenye akaunti. Leo wamepandisha ile per diem ni 250,000. Ile sitting allowance inabaki 220,000 na wataipandisha inakwenda shilingi 400,000 na kitu kwa siku. Mshahara wameongeza kutoka milioni 12 na marupurupu ya mbunge imeenda milioni 16 kwa mwezi. Mtu mmoja analipwa milioni 16. Sina tatizo na mtu huyu kulipwa hizo hela, lakini mnawalipaje hao askari ambao mnawatumia kupiga Chadema? Mnawalipaje walimu wetu? Mnawalipaje madaktari wetu? Mbunge ni mwakilishi wa mwananchi, ni taxpayer representative. Mmemtuma mbunge wenu akasimamia maslahi yenu. Miongoni mwa wabunge wajinga kabisa ni huyu mbunge wa hapa anaitwa sijui nani nani, mjinga kabisa, mpiga makofi. Uongo kweli? Amekwenda, amekuwa ni miongoni mwa wabunge walioongeza chorus ya kusema bandari zetu ziuzwe zote za nchi nzima. Anasema nyie ndio mlimtuma eti akapige kura ya kusema bandari ziuzwe. Ni kweli sio kweli? Wanaosema hatukumtuma mbunge kwenda kuuza bandari zetu, nyosha mkono, na mwandishi wa habari piga picha ili tupeleke, ajue hiyo sio picha. Mkono juu, vidole viwili juu. Wanaosema hatukumtuma mbunge kwenda kuuza bandari, vidole viwili juu kabisa, vidole viwili juu. Asante sana. Wananchi wa Kabindi wanasema msimamo wa kuuza bandari zetu milele sio msimamo wao. Uongo kweli? Kwa sababu hatuwezi kukubali. Mmeuza ardhi, mmeuza mbuga za wanyama, leo mnafika mnauza bandari zetu, mtauza hata wake zetu huko mbeleni tukiwaacha madarakani. Sasa ndugu zangu, kwa sababu ya muda, tumeishi kwenye umaskini kwa miaka mingi. CCM leo wanatembea nchi nzima, wana prove, wanasema kwamba wameshindwa kuongoza nchi. Uongo kweli? Kushindwa kusimamia mashirika ya umma, kushindwa kusimamia rasilimali ambazo Mungu alitupa ni kuprove kwamba wameshindwa kuongoza nchi. Tunahitaji viongozi wapya wenye maono watakaotoa nchi hii hapa ilipo. Wazungu wanasema matatizo hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. Tunahitaji akili ya juu kidogo kutatua matatizo hayo. Akili ya CCM imefika mwisho. Uongo kweli?
Kutoka hapa katika wilaya ya Biharamulo, jina langu mimi ni Anko G, Simamia TV.